Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kutoa vibali kwa watu na taasisi binafsi kuanzisha vyuo vikuu kwa lengo la kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kupata fursa za kusoma elimu ya juu. Vyuo vikuu vilivyopo hupokea wanafunzi kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani pamoja na wanafunzi kutoka nje ya nchi. Huo ndio utamaduni wa vyuo vikuu duniani kote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Songwe kuu huria cha Tanzania yani OUT kilichopo katika makao makuu ya mkoa wa Songwe. Pia kuna kampasi ya Myunga ambayo ni tawi la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam yani DIT iliyopo katika wilaya ya Momba. Hivyo wananchi wanashauriwa kuendelea kuvitumia vyuo hivyo na vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali inaendelea na mpango wa kuboresha vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu zilizopo kwa kukarabati vya kufundishia kwa lengo la kuongeza nafasi za udahili na ubora wa elimu ili kukidhi mahitaji ya kitaifa, ya kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Neema Gerard, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nitakuwa na maswali mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakoelekea elimu mikoa ya pembezoni imekuwa inapata changamoto hiyo ya kupata huduma ya vyuo na vyuo vikuu. Tunachofahamu, Watanzania wengi ni maskini, hawawezi kuenda maeneo hayo wote na kupata huduma hiyo. Lakini tuna watumishi wetu wengi ambao wanahitaji kuendeleza ujuzi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni kwamba ni lini au ni kwa namna gani serikali isione umuhimu wa kuwa na yote, hususan kwa mikoa yetu kumekuwa na changamoto ya kwamba vyuo vyote vinaenda katika makao makuu ya kanda, lakini kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi, serikali inao uwezo wa kugawanya kwamba chuo hiki kajenge sehemu fulani, chuo hiki kajenge sehemu fulani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho nakiona, ni lini serikali itaweza yani chuo cha DIT kuendeleza chuo cha Myunga kiweze kutoa shahada katika eneo lile? Asante.
Umeeleweka Mheshimiwa Neema, asante. Majibu ya maswali hayo ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Mwandabila kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyo msingi kwamba vyuo vyetu vikuu vinaanzishwa au vinapelekwa kwenye maeneo kulingana na uhitaji. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba upo mwongozo au ipo miongozo ambayo imewekwa na serikali na inatekelezwa na wenzetu wa TCU kwa niaba ya Wizara ya Elimu pindi pale wahitaji au taasisi zinapohitaji kwenye uhitaji wa namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hili, kabla ya maeneo haya havijafunguliwa vyuo hivi, mara nyingi sana tunafanya assessment ambayo inaitwa need assessment ya kuhakikisha kwamba kweli tukipeleka chuo kwenye maeneo hayo uhitaji huo utapatikana. Lakini katika eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumzia tawi letu la Myunga kutoa shahada. Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo hiki cha Myunga au kampasi ya Myunga ya DIT ilianzishwa mwaka 2017 ikiwa na malengo mahususi. Na malengo yake makuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata mafundi stadi na mafundi sanifu katika eneo la uhandisi pamoja na eneo la uchimbaji wa madini. Na shahada au masomo yanayotolewa hapa ni yale ya ufundi pamoja na ufundi stadi. Sasa anazungumzia kutoa shahada, lakini tunafahamu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu bado lina uhitaji mkubwa sana wa kada hizi za kati za ufundi pamoja na ufundi sanifu. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuondoa changamoto ya mafundi hawa, mafundi sanifu pamoja na hawa mafundi stadi wa kawaida. Kwa hiyo kwa sasa, kwa mwelekeo wetu na dhamira yetu ya chuo kile ni kuhakikisha kwamba inakwenda kutoa kada hizo, na hii kada ya shahada bado tutategemea vyuo vingine vilivyopo katika maeneo hayo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kimei, nimekuona, swali fupi la nyongeza na baadaye Dr. Chaya.
Ubarikiwe sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Swali langu linahusu vyuo vya ufundi stadi vilivyo kwenye Kata zetu kule kwenye jimbo la Vunjo, kata ya Mwika, kata ya Marangu, kata ya Mamba na Makuyuni pamoja na Kirua Vunjo ambavyo vimekufa. Naomba niulize, serikali ina mpango gani wa kufufua vyuo hivi na kuvipa stadi mpya ambazo zitawawezesha wananchi wa jimbo lile? Na pia kuna mkakati gani wa kutuonyesha kanzidata ya vyuo vya ufundi stadi ambavyo viko nchini ili tuweze kuwahamasisha wanafunzi wetu, wananchi wetu wakasome huko? Asante sana.
Asante Mheshimiwa Kimei. Swali moja la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kimei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya ufundi stadi katika kila wilaya nchini. Lakini vile vile serikali vile vile inajikita kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya ufundi stadi vya mikoa, lakini vile vile vyuo vya ufundi stadi katika kanda mbalimbali. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu, sasa hivi tumeanzisha vituo vya zile Center of Excellence. Mfano pale DIT Dar es Salaam tutakuwa na Center of Excellence katika masuala ya TEHAMA, lakini kule Arusha eneo letu lile la Arusha Technical tuna Center of Excellence katika masuala ya DIF, lakini kule Center of Excellence katika masuala ya ngozi. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba wilaya zote zitakwenda kupata vyuo hivi kwa sababu tumeona muhimu na uhitaji wa vyuo hivi nchini. Lakini vile vile tunajikita katika maeneo ya mikoa sambamba na tathmini ya kuhakikisha vyuo vyote vile ambavyo vilikuwa vimekufa zamani tunaenda kuvifufua sambamba na kuanzisha vyuo vipya katika wilaya zote nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Chaya nilikutaja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa vijana wanaoenda chuo kikuu ni wachache, hasa wale wanaomaliza kidato cha nne ukilinganisha na wale wanaobaki, je, ni nini mpango wa serikali sasa wa kujenga chuo cha VETA cha ufundi katika wilaya ya Manyoni? Asante sana.
Asante sana kwa swali fupi la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Chaya, mbunge wa Manyoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza katika majibu ya swali la msingi na maswali mawili ya nyongeza pamoja na yale maswali ya Dr. Kimei, dhamira na nia ya serikali na sera yetu inazungumza kwamba kila wilaya angalau tuwe na chuo kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza tayari mkakati huu na tumeanza kutekeleza katika wilaya 29 nchini. Na muomba Mheshimiwa Chaya awe na subira katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kutafuta fedha. Tutaifikia Manyoni, tumeanza na pale Ikungi, na tukitoka Ikungi tutakuja kwako Manyoni. Mheshimiwa Chaya, ondoa shaka, serikali hii ya awamu ya sita iko hapa kwa ajili ya kutekeleza mahitaji yenu. Na tukitoka hapo tutaenda kwa Mheshimiwa Katambi kule Shinyanga kuhakikisha na Shinyanga nayo inapata chuo hiki. Asante.